Yeah, I. What's up? We mkali ambaye umechagua na kuifuatilia Global TV time hii, nikupe pongezi kubwa kwa sababu upo sehemu sahihi. Hapa ni time ya stori za town kupitia Global TV, na stori kubwa ambayo imepenya na kuingia kwenye stori za town ni kuhusiana na mkali wa Bongo Flava, lakini pia anafanya miondoko ya hip hop, Madee Ali ambaye amewachana wasanii waliopotea. Kabla ya kurudi kwa upande wa Madee Ali, nikwambie upo na best presenter naitwa Golden Lucky Kelvin Shayo. Kwenye mitandao ya kijamii ni Golden Lucky_GM, unaweza ukanipata. Turudi kwa upande wa Madee Ali, rais wa Manzese ambaye anachuana kwenye urais na yule anayejiita pia rais wa Manzese anamwambia Waga Toz Kasanda, sio mwingine Nay wa Mitego. Lakini kwa upande wa Madee Ali, yeye amefungukia na kuachana wasanii waliopotea kwenye game alipokuwa akipiga story na Showbiz Extra ya jumba la habari Global Publishers. Madee Ali aliwachana wasanii waliopotea kuwa wengi wao wamepotezwa na sababu ya maringo, umimi na kujiona wao ni bora kuliko wengine. Madee alifunguka kuwa wasanii wengi wa zamani wameponzwa na vitu hivyo, jambo ambalo anasema liwe funzo kwa wasanii wa sasa, na sababu ya msanii yeye kutoporomoka na kuendelea kumaintain kwenye piki ni kwa sababu hana maringo, anafanya kazi na kila mtu pale tu ambapo nafasi yake inamruhusu. Wasanii wengi huwa wanapambana kupanda, lakini wakishafika juu wanaanza kuwa na dharau, maringo pamoja na kujiona wao ni bora kuliko wengine. Huwezi kuendelea hata siku moja, na hilo ndilo limewaponza wasanii wengi waliopotea. Kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, unaweza ukanisaidia kuguess au kujaribu kubuni Madee alikuwa anawachana kina nani? Sina mengi ya kuzungumza, turudi kwa upande mwingine. Jina langu alafu nikuage. Mimi naitwa Golden Lucky. Kwa kukuaga nikukumbushe kuwa wewe ambaye unaifuatilia, wewe ambaye unaitazama Global TV time hii, wewe ni mkali. Usikubali kupitwa na vitu vikali kutoka jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube chaneli yako pendwa ya Global TV. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Fanya kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na hapo utakuwa tayari umeshajiunga na familia ya kidigitali kutokea jumba la habari, ready kuzipata stori zote zinazowekwa kwenye mtandao on time. Sina la ziada. Bye bye.